Mtendaji, nikupongeze. Nilikuja wiki moja iliyopita, hali ilikuwa ni mbaya sana, lakini kwa sasa naona mtaro unaendelea. Ile changamoto ya kusema hatuna level, sasa naona level imepatikana. Kwa hiyo mimi binafsi nimekuja hapa kukupongeza, lakini nimekuta rafiki yangu Muina hapa ambaye wako kwenye kamati ya usimamizi wa barabara, na nafikiri Muina kazi hii inaenda vizuri na umeridhika. Kwa hiyo mimi leo nimekuja kukupongeza. Leo sijaja kwa ajili ya jambo lingine lolote, lakini niwaambie wakazi wa mita 200 na Mheshimiwa Mwenyekiti Mboya, mpe salamu zangu, mwambie mwenyekiti umefanya kazi nzuri, umepambana, na mimi nafikiri itoshe tu kusema kazi iendelee. Daktari Samia amefanya sehemu kubwa, sisi tunamsaidia, na Arusha jiji kazi inaendelea. Dr. Samia.
Ni kweli mtaro tumeuomba kwa muda mrefu, kweli ulikuwa ni changamoto za wananchi mtaa huu kupata matatizo ya mafuriko mara kwa mara, lakini mtaro huu tokea umeanza kujengwa, ingawa tumekutana na changamoto nyingi, lakini tunachukua nafasi hii pia kwanza kuwasifu wananchi wa mtaa huu. Wamekuwa wavumilivu sana katika changamoto walizozipata. Wamefungiwa magari ndani, tumekuwa na matatizo mbalimbali, lakini hayo yote wananchi wetu wamekuwa wasikivu na wavumilivu, wakavumilia, na kwamba mstahiki meya pamoja na timu yake nzima ya uongozi, mtendaji wetu wa Kaloleni pamoja na timu nzima inayosimamia, kwa kweli wamejitahidi kuhakikisha kwamba mradi unakamilika pamoja na changamoto zote, lakini mradi tunaona kwamba sasa unakwenda, na tunaomba kwamba juhudi hizi ziende moja kwa moja kwa haraka zaidi, kwa sababu hali ya hewa haituruhusu kabisa. Na naomba tu kwa nafasi pia kuchukua nafasi kuwaomba wananchi wazidi kuwa wavumilivu, kwa sababu karibu sasa tunakamilika kumaliza ng'ombe mzima.